Mimi sipendi kuchekesha. Mimi napokuja kuzungumza kuchekesha ni unakuwa sio kipindi tena. Miaka mingapi umekaa nyumbani toka umemaliza chuo?
11 na miezi 5.
Ndio umeajiriwa. Wewe umemaliza lini chuo? Mwezi wa ngapi? Mwaka gani? Kozi gani? Walimu. Wewe umezaliwa mwaka gani? Naam? Tisini. Mwaka 2011 kwa darasa la ngapi? Darasa la 6. Kwa hiyo huyu akiwa hajamaliza shule, huyu alikuwa amemaliza chuo kikuu, hana kazi. Nisikilize. Haya mambo ya kucheka kijinga hivi ndio maana mnapata shida kwenye kazi. Kuna jambo linalochekesha hapo. Unapaswa umshukuru Mungu kwamba yule akiwa ni mwanafunzi wa shule ya msingi, kuna mtu alikuwa amemaliza chuo hana kazi. Alafu unacheka. Don't jump because everyone is jumping. Alafu mnakaa hapa kijinga tu mnaanza kucheka. Wewe umekuja kuchekesha hapa? Unapaswa ujifunze kwamba mnakaa kwenye grupu moja, mnajadiliana, hamko sawa. Sio, mnanielewa? Ndio maana yule yuko la sita, yule aliyemaliza 2011 chuo yuko wapi? Huyu anamaliza chuo kikuu. Lakini hana kazi. Huyu kasoma la sita, la saba, form 1, form 4, sijui kaenda form 6, kaenda chuo kamaliza. Anaajiriwa ndo mwenzake anapata kazi. Hamko sawa. Hamko sawa. Mnaonana asubuhi wote mmeoga, mna macho mawili, masikio mawili, kila mmoja mpaka mafuta kwenye uso wake anang'aa. Kuna mtu amekaa nyumbani miaka ya kukuzaa wewe. Usio kafata mkumbo, kaeni. 500,000 unaona kwamba haina maana. Lakini kwenye baa ya mwenzako ina maana. Unaenda kwenye vijiji, heka moja shilingi 200,000, huoni ni fursa. Mtaenda huko sio kwenu. Mtaenda kupanga nyumba za watu. Hawa watu hawajasoma kama wewe. Mwingine aliishia la tatu, amechoma mkaa, kachoma tofali, kajenga nyumba. Wewe unapanga. Unaenda kupanga, una milioni 6 kwa mwaka kwenye mshahara wako. Una nafasi ya kuchukua 500,000 ukaenda benki ukakopa shilingi milioni 12. Huoni ni fursa? Unaweza usijenge hapo kijijini tulipokupeleka, jenga kijijini kwenu. Watumishi wenzako wakapange huko kwenu, wasemeni nyumba, mwenye nyumba ni nesi, yuko Rudewa. Aliajiriwa mwaka jana. Unakopa milioni 12, unaambia ndugu yako huko nachoma tofali, amechoma. Nunua mbao, nunua bati, jenga, piga lipu, watu wahamie. Fikiria mambo ya maendeleo. Kizazi hiki tulicho nacho tufikirie uchumi. Nyewe wa kiume umepata kazi. Sasa una kisingizio gani? Mambo ya kurandaranda punguza. Tafuta mwenzako, oa, tulizana kwenye mji wako. Anza kufocus maisha. Utadunda dunda hapo unajikuta una miaka 45, umebakiza 15 kustaafu. Unaoa. Una miaka 47, mtoto wa kwanza anazaliwa. Umebakiza 13. Unastaafu miaka 60, mtoto wako wa kwanza anamaliza darasa, ndo anamaliza la saba. Utatukana kila mtu. Kwa ninyi wa kiume, kwa sababu una nafasi hiyo, umepata kazi yako, kinachofuata nenda ukajitambulishe, tengeneza mji. Ule wimbo wa bado nipo nipo kwanza haukuhusu. Umenielewa? Huo wimbo kwako umesha expire. Kwa sababu kuna watu hapa hausikii la mtu. Kuna watu hapa na masikio ya kenge, hasikii la baba wala la kaka wala da. Sasa nimekuambia mimi, wewe wa kiume uliyepata kazi, kama umeshazalisha watu huko, kusanya watoto wako wasitelekezwe wakwenda kwenye kusumbua viongozi kwenye maofisi. Unashtakiwa ustawi wa jamii kila ofisi. Baba wa huyu mtoto ni muuguzi yuko Makete. Kama umezaa sana, kumbuka na kulea. Sio, umenielewa? Na nyewe watoto wangu wa kike, punguzeni kuchagua. Chagua nazi huvuna nini? Corona. Punguza kuchagua. Sifa zingine utakutana nazo huko huko mnapoishi. Maana pia watu wamechunguza sana, hata walipokuja kuchagua wakaishia kujikuta wameenda na corona huko nyumbani. Lakini ni mambo binafsi. Mimi nasumia mambo yale ya msingi. Kwa hii kazi nataka kila mmoja atoka hapa ana spirit ya kwenda kufanya kazi kwa nguvu.